Jeshi la polisi mkoani Mwanza, Tanzania, limetoa taarifa kuhusu walipo viongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Tanzania, Chadema, akiwemo mwenyekiti wa taifa hilo Freeman Mbowe. Taarifa hiyo imetolewa leo baada ya kuwepo kwa mjadala mkubwa kutaka kujua sehemu waliko viongozi hao waliokamatwa saa chache kabla ya kufanyika kwa kongamano la kudai katiba mpya lililokuwa limeandaliwa na baraza la vijana la chama hicho BAVICHA. Mwandishi wetu Doto Bulendu ametuandalia taarifa hii kamili kutoka Mwanza.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza SACP Ramadhani Ng'anzi amesema Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana taifa John Pambalu pamoja na wanachama wengine 14 waliokamatwa hiyo jana wanashikiliwa na jeshi la polisi.
Mkoa wetu wa Mwanza ulipiga marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima mpaka watu wawe na kibali maalum cha mikusanyiko hiyo. Bahati mbaya, wanachama na viongozi wa Chadema walikuwa wameandaa kongamano la kile kinachoitwa madai ya kudai katiba mpya. Walizuiliwa wasikusanyike bila kupata kibali maalum na kutaka kupata kibali hicho cha kufanya mikusanyiko halali. Hivyo jeshi la polisi lilizuia mkusanyiko huo, na wengi wao kweli hawakufika, isipokuwa kulikuwa na wachache wajaribu kufika na wenyewe walikamatwa na kuja kuhojiwa hapo kwa nini walitaka kufanya mkusanyiko ule. Jumla ya watu 15 walikamatwa katika tukio lile la pale katika hoteli ya Tourist ambayo walitaka kukusanyika, na sasa hivi tunawashikilia hapa kwa mahojiano zaidi. Freeman Aikaeli Mbowe alikamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, na wakati tunaendelea kumhoji ile alfajiri, wenzetu wa Dar es Salaam vile vile kwa wanamhitaji kwa makosa mengine. Kwa ile alfajiri saa 1:30 tulimsafirisha kwenda Dar es Salaam ambako ana makosa mengine ya jinai. Na baada ya mahojiano hayo ya makosa ya jinai kule Dar es Salaam, nimewasiliana na kamanda wa kanda maalum atamrudisha hapa Mwanza kuungana na wenzake katika kesi ambayo inamkabili. Huyo mtu tulisema alikuwa akitafutwa kwa makosa mengine ya jinai kule Dar es Salaam, na polisi wa Dar es Salaam walipofika kutuambia, na bahati nzuri sisi tulikuwa tunamtafuta hapo kwa kupanga maandamano, kwa hiyo tulimkamata alfajiri na kumsafirisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi yuko salama kituo cha polisi Dar es Salaam kwa mahojiano ya makosa ambayo alikuwa anakimkabili siku za nyuma. Wapo viongozi na wanachama mbalimbali ambao walikamatwa jana wakati wakijaribu kwenda kukusanyika pale katika hoteli ya Tourist. Miongoni mwao ni mtu anaitwa John Justin Pambalu mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema na mkazi wa Butimba hapa Mwanza, na pia na makazi yake kule Dar es Salaam. Mwingine anaitwa John Heche, ana umri wa miaka 40, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mkazi wa Nyegezi hapa Mwanza na Tarime kule mkoa wa Mara. Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Rose John Mayembe mwenye umri wa miaka 31, ni mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Njombe, ana makazi yake kule Njombe, lakini alikuja huku Mwanza. Pia alikuwepo Andrew Pastori Masenya mwenye miaka 32, ni mwenyekiti wa Bavicha wilaya Ilemela hapa Mwanza na ni mkazi wa Buswelo. Hao ni viongozi na wengine ni wanachama ambao nitawapatia majina yake baada ya kufanya upekuzi. Mwanzoni jeshi la polisi pata taarifa kwamba mkusanyiko ule ungeleta vurugu na uvunjifu wa amani, kwa sababu baadhi yao walipanga kufanya vitendo vya kihalifu zaidi ya kukusanyika. Kwa hiyo kulikuwa na katazo maambukizi ya ugonjwa unaoendelea sasa hivi wa changamoto ya kupumua au COVID-19, lakini vile vile tulikuwa na taarifa kwamba kulikuwa na vitendo vya uvunjifu wa amani. Tulilazimika kuvunja mkutano ule au kuzuia mkutano ule usifanyike, na bahati nzuri wengi wengi kabisa walituelewa, wachache ambao walijaribu tuliwakamata na tunaendelea kuwahoji kwa hatua nyingine za kiupelelezi. Jeshi la polisi linafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria ambazo zimewekwa. Hatuna upendeleo kwa mtu, chama au taasisi yoyote. Tutafanya kazi kwa mujibu wa misingi ambayo tumewekewa na sheria ambayo inaunda jeshi la polisi. Kwa hiyo madai kwamba labda kuna chama chochote cha siasa tunakibeba hakuna, au kuna chama chochote cha siasa tunakionea hakuna. Yoyote ambaye anataka kufanya shughuli za kisiasa afuate taratibu za nchi hii na ataruhusiwa. Na kama huwezi kufuata taratibu za nchi hii, sheria itachukua nafasi yake kwa yoyote. Hatutaangalia chama, mtu au taasisi yoyote.
Hata hivyo, waandishi wa habari wanauliza ni mazingira gani yalizuia kongamano la Chadema lililotarajia kuwa na washiriki 300 na kuruhusu mkusanyiko wa watu zaidi ya 5,000 katika uwanja wa Nyamagana kushuhudia mchezo wa kandanda kati ya Pamba ya Mwanza na Coastal Union ya Tanga. Kuzuiwa kwa kongamano la katiba la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na kuwekwa ndani kwa viongozi wake kunaibua mijadala nchini Tanzania. Wanaharakati wa haki za binadamu wanasemaje juu ya hatua hii iliyochukuliwa na jeshi la polisi nchini Tanzania? Odero Chazi Odero ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na utetezi wa haki za binadamu pamoja na demokrasia nchini Tanzania.
Sasa kitendo cha watu kuzuiliwa kuweza kutumia haki zao za kikatiba ni swala la uvunjifu wa haki za binadamu na haki zingine zikiwepo haki za makundi mbalimbali. Sasa tunaisii na tunaitaka serikali iweze kuheshimu, iweze kulinda na iweze kutetea katiba na sheria za nchi.
Kuzuiwa kwa kongamano la chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema na kuwekwa ndani kwa baadhi ya viongozi wa chama hicho kunatokea siku chache tangu Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa vyama vya siasa vinaweza kuendelea na mikutano ya ndani huku vikisubiri utaratibu mwingine wa mikutano ya nje. Kutoka Mwanza kwa niaba ya DW, mimi ni Doto Bulendu.
Utege sikio sasa nchini Tanzania, lakini safari hii Dar es Salaam. Chama cha upinzani kinachounda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, ACT Wazalendo, kimesema ajenda ya katiba mpya si ya serikali, chama tawala CCM wala dola, bali ni wananchi. Hivyo kuna haja vyama vya siasa kutoka upinzani kuungana ili kufikia lengo la takwa hilo lililosalia katika mkwamo kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Mengi zaidi katika taarifa ya Hawa Bihoga.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu naibu mwenezi wa ngome ya vijana wa chama hicho Julius Masabo amesema ili kufikia nchi ambayo imetamalaki kwa demokrasia, kuna haja mamlaka iliyopo kuacha mijadala ya katiba inayoendelea ifanyike kwa uwazi, kwani ni kinyume cha sheria kujadili hoja ya maendeleo hadharani. Amesema mamlaka inatumia nguvu kubwa katika kuzima mijadala ya katiba mpya, kwani ajenda ya hitaji ya katiba mpya haijatokana na dola, serikali, chama tawala, kwani haipo katika ilani yake ya uchaguzi. Hivyo ni aghalabu kuifanyia kazi ajenda hiyo ambayo inaendelea kuwa mjadala mkubwa kuanzia kwa wananchi, asasi za kiraia na hata vyama vya siasa.
Takwa la katiba mpya ni takwa la wananchi wa Tanzania, siyo hisani ya CCM, siyo hisani ya dola, siyo hisani ya watawala, ni jambo la wananchi. Mapambano ya kudai katiba ni mapambano dhidi ya dola na CCM, sababu tunagusa maslahi yao.
Aidha, chama hicho ambacho kinaunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar kimetangaza rasmi kufanya makongamano ya ndani ya kunadi ajenda ya katiba mpya licha ya serikali kupiga marufuku mikutano ya hadhara ya kisiasa. Hilo litaanzia katika upande wa kusini mwa Tanzania bara, akaongeza haya.
Kumekuwa na katazo batili la kuzuia kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya upinzani, sio vyama vya siasa. Sisi Ngome ya Vijana tunaazimia kuendelea kufanya vikao vya ndani bila bughudha yoyote, pamoja na kwamba tumekuwa tunaliona jeshi la polisi likiingilia kati kuzuia watu kukusanyika kwa kuendelea kufanya vikao vya ndani.
Kadhalika, kufuatia tukio la jeshi la polisi mkoani Mwanza kuzuia kongamano la ndani kudai katiba mpya lililoandaliwa na chama kikuu cha upinzani nchini Chadema, wamelaani vikali na kulitaja kuwa hilo ni shambulio dhidi ya haki ya kujumuika kisiasa na ni ukiukwaji wa katiba. Itakumbukwa kwamba miito ya kudai katiba mpya inazidi kupamba moto kutokana na wasifu wa Rais Samia Suluhu Hassan kuwahi kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba mwaka 2014. Hivyo imani ya wengi ilileta mwangaza wa kuendelea na mchakato huo uliokwama kwa takribani miaka 6 sasa. Lakini hata hivyo, Rais Samia pia ameomba apatiwe muda katika hili. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.